Kwa hiyo sifa za watumishi ambao sio watumishi wa Mungu utazijuaje? Kwa sababu tumevaa wote suti, tuna wote microphone, tuna makanisa wote, tuna Biblia wote, wote tunasema tumeokoka. Sasa utawajuaje? Nimekupa picha ya kwanza kwamba cha kwanza ni mitazamo yao kwako, vile wanavyokutazama wewe. Hawana tofauti na watumishi wa Mungu wa kweli. Ukiwatazama hivi kwa sura, hawana tofauti. Wote shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hawana tofauti. Wakivaa suti wako safi. Mkutana kwenye sherehe sehemu wako safi. Watu wanaingia kanisani, muda wa kuabudu wote tutamwabudu Mungu. Wala hataonyesha ishara sijui za Freemason hivi sijui kanisani. Wala eti aje hapa aseme mimi namwabudu shetani. Wala. Kwa mtazamo hivi ukiwatazama hawana tofauti yoyote ile na wale watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa muonekano. So sifa yao ya kwanza, usitegemee utaona na mapembe. Usitegemee utaona wakisema Yesu hajafufuka. Usitegemee utaona wakisema Yesu hajatufia msalabani. Usitegemee kuwaona wakiwa wanasema fanyeni dhambi msiogope. Hiyo ni level nyingine ya mbali sana. Lakini kwa haraka haraka, sifa ya kwanza, hawana tofauti kimuonekano na watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama ukitegemea kuwatofautisha kwa muonekano wao, kwa njia ya sura zao, mionekano, vaa yao, umefeli. Kwa sababu hawana tofauti kabisa na wale watumishi ambao ni wa kweli. Hawana tofauti. Yuda 1:4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kwa nini wamejiingiza kwa siri? Hautawajua. Kwa nini hautawajua? Wanavaa kama wa kweli, wanaongea kama wa kweli, wanafanya vitu kama wa kweli, lakini wamejiingiza kwa siri. Kwa sababu wamejiingiza kwa siri, usitegemee watafanya vitu dhahiri. Wewe kwa notice kwamba sio watumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu wameingia kwa siri. Maana ajenda zao ni za siri. Mimi nimeona maisha yamenipiga, naenda kwa kuanzisha huduma, lengo nipate sadaka. Kwa hiyo hawezi kuingia waziwazi. Jamani, kilicholeta hapa mimi ni sadaka. Hapana, anaingia kwenye utumishi kwa siri. Akisema kwa siri haimaanishi kwamba atanyata madhabahuni kwamba hamjamuona. Anaingia madhabahuni unashangaa tu, shalom watu wa Mungu. Ha, ameingiaje? Ameingia kwa siri. No. Akisema kuna watu wamejiingiza kwa siri, maana yake wana ajenda za siri. Wameingia kama sisi tunavyoingia, lakini wana ajenda zao moyoni. Wakikaa pembeni nyinyi ambako hampo, wanawaza nataka milioni 10, naipataje? Na watu wangapi kanisani? Napiga fundisho gani? Ndio siri hizo ambazo wameingia nazo, hautawajua. Amen. Hiki chakula ninachofundisha ni cha mamilioni ya watu ambao wangetakiwa wakae wasikilize, lakini wamepata neema wewe. Kwa hiyo hakikisha unaelewa vizuri. Kwa sababu wamejiingiza kwa siri, wewe na uhakika kwa kutumia akili yako hiyo ya kawaida ya shuleni huwezi kuwa notice, kwa sababu ajenda zao ni za siri na ziko rohoni, yani zimefichwa rohoni, hazipo kawaida kawaida kwamba utaona tu hivyo ukawatambua. Kwa kama wamejiingiza kwa siri, tegemea watafanya ajenda zao kwa siri, watafanya mipango yao kwa siri, kulingana na nini? Na ile nia yao walionao huku ndani. Kwa sababu kama wakijiingiza kwa siri alafu wakafanya mambo yao waziwazi, utashtuka mapema, utaondoka. Let's say mimi niseme hivi, jamani, nataka nijenge nyumba hapa. Kanisa la Mungu limekaa hovyo, nataka niliimarishe. Sasa ili kanisa la Mungu likae vizuri, naomba niwauzie maji. Utanunua? Utanunua maji? Kwa sababu ushaambiwa kwamba haya maji mnaouziwa sio ya upako, hayana nguvu ya Mungu, ila lengo ni nini? Ujenzi wa kanisa. Kwa mtumishi angesema tu, jamani, jengeni kanisa. Tujengeni kanisa. Asingehangaika na mambo ya kuuza maji. Kwa hiyo atakuja hapa atasema, Bwana amesema na mimi nikiwa mlimani, niombee maji niwapatie. Oh, shatatabarata sapayata. Haleluya. Wakati naomba mlimani niliona damu ya Yesu ikichuruzika ubavuni pamoja na maji. Bwana akaniambia yale maji pale ubavuni ndio haya ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Kwa katika roho haya ni maji ya ubavuni mwa Yesu. Haleluya. Wewe sura unaionaje? Si sura imekazwa hii. Unashtuka? Unashtuka? Lakini ajenda ya nini? Ya siri. Ni ajenda ya siri. Kwa hiyo anakuambia na ili ujue kwamba haya maji yana upako. Ngoja nikuonyeshe. Kwenye kila kanisa, hasa makanisa yenye watu wengi, kuna mtu ambaye ni mwepesi kureact kwenye maneno ya rohoni. Yaani kwa mfano nikisema hivi, na nguvu za Mungu nyewe watu hamjui. Ngoja niwaonyeshe. Fulani njoo, anakuja. Ngima kitambaa hivi kwa sababu ni mtu mwepesi kureact kwenye maneno ya rohoni. Nikisema tu angalieni kinachotokea. Nikimpa tu anadondoka. Wote mtasemaje? Mtumishi ana upako au kitambaa cha mtumishi kina nini? Lakini wewe nenda kakichukue.
Kama sio cha upako kweli, wewe ureact. Ila kuna watu sisi tunajua kwamba katika wote hapa huyu ni mwepesi kureact kwenye mambo ya rohoni. Njoo wewe, nampa, anadondoka. So na mimi nasema ili ujue kwamba haya maji yana upako. Hebu wewe njoo na wewe njoo. Wewe sasa utajua, wewe utajua kwamba kwa nini namuita wale wawili. Hujui. Nachukua maji, naambia chukua na chukua. Alafu nasema Baba, kile ulichoniambia mlimani kidhihirishe kwa watu. Take it. Shika bu bu. Wewe unasemaje? Haya maji ni noma. Nikimpelekea babu yangu kule kijijini amepona. Bibi yangu amepona. Mimi mwenyewe ule uvimbe wangu nimepona. Haya, hayo maji kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Kwa ajili ya kusupport Mungu hatakupa bure kwa sababu ni maji yenye upako. Umeona hujaona? Umeona upako hujaona? Tunayagawa kwa 10,000 10,000. Ni sadaka yako kwa Bwana. Unatoa utatoa? Utatoa kwamba unasupport kazi ya Mungu, kwamba lengo kabisa ni kusupport kazi ya Mungu? Hapana, utasemaje? Nanunua nini? Upako, nguvu ya Mungu. Kwa sababu hospitalini ningeambiwa uvimbe 10,000 kutolewa, ningetoa 10,000 kidonge. Kwa hapa napata maji tena kanisani. Na maji sinywi mara moja. Nitakunywa leo, nitayatunza. Kesho tena nitakunywa tena. Niache hivi hivi. Nanunua. Kwa hiyo nikishauza yale maji, baadaye yakikusanywa, naenda ndani. Nasema nilikuwa na shida milioni 10, nijenge pale. Nimepata hela. Najenga. Unashangaa Jumapili ukija, mtumishi amejenga. Nia yake haikuwa mbaya. Nia yake haikuwa mbaya. Ajenge kanisa lipendeze, muendelee kuja. Avune, avune, avune. Kwa sababu ya ajenda yake ya ndani. So, kanuni ya kwanza ambayo Yuda anatueleza hapa, anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. So imani hii tuliyokabidhiwa na Kristo ni ya kuishindania. Unaishindaniaje? Mtu yoyote ambaye anataka kuiharibu, unabidi ushindane naye. Kushindana ni vita. Na kuingizia kitu huku kipime, imani yangu na kitu vinaendana, haviendani. Nakataa. Unashindania nini? Imani. Na kupenyezea habari ambayo sio ya Kristo ndani yako, inaingia huku ndani. Roho wa Mungu anakuambia no, hii sio, kataa. Unaishindania imani. Kwa nini Yuda anatueleza haya? Anasema kwa maana kuna watu walioingiza kwa siri, kuna watu wenye ajenda za siri, kuna watu tuko nao kanisani lakini ndani mwao wana ajenda zao za siri ambazo wewe huwezi kuzijua kwa haraka. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Humkana. Unadhani watamkana waziwazi hivi kwamba hafai Kristo? No, wanamkanaje? Kristo amesema hiki hakifai, wao wanakuambia kifanye na sio shida, wewe umeokoka. Kwani hujasikia watu wakisema hivi, ushoga sio tatizo, ni haki za binadamu. Sio wametaka wenyewe, ni miili yao. Nyinyi kwa nini mnaingilia haki za binadamu? Hamjasikia vitu vya namna hiyo? Vipo. Kwa nini watu wanasupport kitu ambacho Kristo amesema hakifai? Kwa nini wanasupport ajenda za siri? Na kuna watumishi ambao ni wakubwa duniani na wenyewe wanasupport hiki kitu. Mara mwisho nimecheki Papa, labda kama amebadilisha, lakini Papa alisema, Papa Mkatoliki alisema si haki kumnyima mtu uhuru juu ya mwili wake yeye mwenyewe. Si haki. Na ndio maana kuna mashine mpaka za kutaka kufa. Yaani kutaka kufa unaingia kwenye mashine, unalipa hela, unaingia unakufa, unalala, wanaseti mitambo, unakufa taratibu bila maumivu. Wanasema si haki kumnyima mtu uhuru juu ya mwili wake mwenyewe. Jambo la pili, wanafanya kazi zao kwa siri. Wamejiingiza kwa siri, wanafanya kazi zao kwa siri. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijitetea uharibifu usiokawia. Wakijiletea uharibifu usiokawia. Sikiza vizuri. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi na kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno waliotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Angalia point hii hapa. Anasema watakuja kwenu Walimu wa uongo wakiwaingizia elimu mpya kwa werevu. Unajua maana werevu? Werevu ni high level of understanding. Akili, yani anatumia akili kubwa kukumanipulate, kukudanganya. Mimi na mfano nakuja hapa nakwambia, wewe si umeokoka? Si umeokoka? Ndio. Si una Yesu wewe? Ndio. Sasa wachawi wanaenda baharini kuroga. Na wewe nenda baharini karoge. Nenda, unaenda pale baharini, unaandika majina ya maadui zako, unaweka pale, unapasua na wewe nazi pale, unatamka maneno. Fanya kama wanavyofanya wao. Sema katika jina la Yesu na waangamize maadui zangu. Yesu alisemaje? Wapendeni? Ya, wapendeni adui zenu tena muwaombee. Alafu mimi nakuja nikwambie hivi, wewe si wanakuroga? Si wanaenda baharini kukuroga? Na wewe nenda baharini na majina yao, wataje. Ni bosi wako kazini, mtaje. Ni nani, mtaje. Sema katika jina la Yesu na waondoke kwenye viti vyenu vya utawala katika jina la Yesu. Unajiuliza, jamani, Yesu amekuja kuondoa watu kwenye viti vya utawala? Ha? Ndio maana naondokaga sana, yaani vitu vidogo vinawahamisha. Mtu kunyanyuka tu kwenda hapo, macho yote wow. What the problem? Mnasikia vizuri? Na nyie adui yuko hapa anawatawala tu hapa kwamba hebu msisikize neno la Mungu, hebu concentrate na vitu vya hapa hapa. Unaelewa vizuri? Anasema watawaingizia elimu kwa werevu. Na werevu ni upi? Ni akili nyingi. Kwa hiyo unapigwa neno ambalo unaliamini kama ni la kweli, lakini sio la kweli. Mfano wa neno ni hili. Hamje kuhudhuria mikutano ambayo watu wanaua maadui zao. Unajua kuona wewe, huyu adui yako, tamka hawezi kuishi kwa jina la Yesu, anakufa leo, kwa jina la Yesu, anakufa leo. Hamja kusikia vitu. Unamuaje adui yako wakati hajaokoka? Kwa nini umuue adui yako? Alafu sio adui yako mwilini kwamba anakuja na mtutu hivi kwamba anataka kukuua hivi umwahi kabla hajakuwa. Anakuulia wapi? Rohoni. Kwa hiyo inabidi na wewe umfuate wapi? Rohoni. Anatuma mashambulizi mabaya kwako, anakutana na wema wa Mungu. Anajiuliza, jamani, huyu jamaa anamfanyia ubaya tu. Mbona yeye hata hareact? Ndugu, mbona mimi nakufanyia mabaya hureact? Siku moja alikuwa mimi na kina Lao hapa, kaja mama mmoja, kumbe amefanya mavitu yake, sio alikuwa anataka nihame ile eneo. Kafanya mavitu yake, akaona hayafai. Tumekuta mapembe, kulikuwa na makochi kanisani zamani hizo, tukuta mahirizi na kila kitu. Asubuhi, mchana mchana hivi nadhani, kwa mchana mchana hivi akaja. Mimi sasa kwa sababu ramani imeharibika, mimi nilikuwa huko mbele mbele. Akaja akaingia kwenye mlango hapo, Lao akamkaribisha akaingia, kasimama pale. Akasema na shida na nabii. Mama. Akaambiwa huyu hapa, akasema hapana, na shida na nabii. Akaambiwa nabii basi baba huyu. Nikamgeukia, mama una shida na mimi? Na shida na nabii. Nabii nani? Sijui jina. Nabii wa hapa. Nikamwendea, mama ni mimi. Akasema sio wewe. Tukabishana pale, akasema haya kama hamtaki, akaondoka zake. Alipogeuka tu anaondoka, Roho Mungu ananiambia aliyemwona rohoni hakuwa wewe. Rohoni Mungu alimpelekea picha ya kwako ya rohoni ambayo sio hii mnayoiona hapa. Rohoni tuna sura zetu. Kwa hiyo sasa yeye anakuja na ile sura, sasa najua ni mtu wa hapa, nampiga vita mtu wa hapa. Sasa na wewe nikupige vita nyumbani kwako, sina pajua. Kwa hiyo kuna picha nimeiona rohoni nayo huku kichwani kwangu. Nakuja kwako nataka nikuone na ile picha iliyokuwa nayo rohoni, afu siioni. Mama akaondoka akasema hapana, sio yule. So Mungu aliponiambia kwamba kuna picha ambayo alionyeshwa rohoni ambayo ni yako, ili sasa akutambue, inabidi umfuate au muendee na ile sura ya rohoni. Nikaingia ndani nikajikoka, nikamwambia lao, mwambie mama nabii amesema atakuja. Akamfuata. Haishi mbali, anaishi kwetu tu maeneo fulani huko. Mpaka sasa hivi tunamjua. Basi akaondoka. Tukaomba, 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 baadaye nikachukua sadaka nikamwendea. Nikamwambia mama, nilisikia ulinitafuta. Nikamwambia hapana, sio mimi. Sio mimi, sio mimi, mimi sija leo huko kwenu. Mama, mimi mwenyewe nimemwona kwa macho yangu, kana mimi sijaja. Ya, watu jamani, mimi leo nimetoka hapa. Si nilikuwa naongea na simu hapo kwenye jiwe. Nikasikiza Roho Mungu labda atanipa maelekezo mengine, hakunipa. Nikaondoka. Nikaja kuelewa jambo moja kwamba tuna vita za rohoni ambazo tunapigana nazo, ila Mungu kule anatupresent kivingine. Yaani Mungu ukisema unapigana na Ernest na rohoni, haitakuja hii sura hii unayoiona hapa. Rohoni anakuja yule ambaye analindwa na Mungu. Kwa hiyo unaonyesha sura hii hapa, lakini ulinzi wa kimungu. So ni kosa la Mkristo kumwombea adui kifo, kwa sababu adui hajaokoka bado. Kwa yale maombi yale tunaombea adui zetu wafe, tunaombea adui zetu wafe. Kanyaga leo, taja jina lake, mng'oe kwenye kiti na kung'oa. Labda let's say bosi wako anaitwa labda Freddy. Freddy amekataa kukupandisha cheo. Kwa hiyo unataka aondoke ile ukae kwenye cheo. Freddy na kung'oa kwenye kiti chako cha utawala kwa jina la Yesu, ondoka. Jamani, Freddy amekosa nini? Freddy amekosa nini? Lakini unaaminishwa kwamba ndio njia yako ya kutawala. Kwa hiyo kutawala kwako wewe ni mtu mwingine aumie. Huo ni Ukristo? Niambie, huo ni Ukristo? Kwa hiyo mnaambiwa leo wachawi wa mtaani kwenu wanakufa. Wachawi, kipi bora? Mchawi aache uchawi aokoke au afe? Kipi bora? Aache uchawi aokoke. Akikataa kufa, akikataa kuokoka, adhabu ya kifo hutoi wewe. Nani anaitoa? Ni Mungu mwenyewe ndo anaitoa. Wewe inabidi uwe mwema kwake, muonyeshe upendo wa Kristo wakati wote, ili aache uchawi wake, amjilie Kristo, si ndio?
Lakini wewe unaambiwaje? Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Leo hii tunashughulikia wachawi wote wa mtaa huu, tunaenda kuwang'oa wachawi. Tamka wachawi wote wa mtaa huu, ua na ua. Unamkuta mwanamke yuko amekazana na ua mchawi, na kata roho, na nyonga wachawi, na nyonga wachawi. Unanyonga wachawi, umechoka usiku ukilala umechoka, asubuhi ukiamka mwili umechoka. Haya mama, ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa na nyonga wachawi. Asubuhi wako pale pale na wajafa, lakini umewanyonga usiku mzima. Mafundisho ya nini? Ya uongo. Tunaingiziwa kwa siri na kwa uwerevu wa hali ya juu na tunayaamini. Kama haya ndio mafundisho ya Kristo. Vipi kama ungefundishwa kumjua Kristo vizuri na pendo lake na nguvu zake, afu kaambiwa katikati ya wachawi katisha. Wao wenyewe waseme hivi, ndugu, mbona sisi ni wachawi, tuna nguvu za rohoni mwetu huku kwenye ulimwengu wetu, mbona za kwako ni kali kuliko za kwetu? Wewe unafanya fanyaje? Unaambia mimi ninaye Yesu ambaye akiingia ndani yangu nguvu inakaa kwangu. Lakini sisi tunataka kuwaiga wao. Kosa. Unaua mchawi. Yaani eti mlokole wa leo ni furaha akisikia mchawi mtani kwake amekufa bila wokovu. Lakini enzi za mitume, enzi za manabii, no. Mchawi unakufaje hujaokoka? Kuna jamaa mmoja mimi nilikuwa nampenda, mtumishi mmoja alikuwa Arusha. Akisikia umekufa hujaokoka anakuja na kufufua. Anakufua kwanza uokoke. Anauliza ameokoka? Hapana, anakuja. Anaitwa Hefsiba, anaitwa Hefsiba. Anakuja anasema naombeni chumba cha huyo mtu aliyelala. Anaenda, Baba, katika jina la Yesu, mnyanyue Bwana, nimsalishe sala toba. Hii nafsi umesema hupendi kifo cha wenye dhambi. Bwana, kwa neno lako mnyanyue. Jamaa anafufuka miaka hiyo. Anafufuka, akishafufuka anamwambia fulani, unanisikia? Ndio. Mimi ni Hefsiba mtumishi wa Mungu. Kuna mauti, kuna uzima. Unaenda wapi? Una wenge la kufufuka lile. Anakutikisa unakaa sawa, anakuambia kuna moto, kuna uzima. Unaenda wapi? Nataka kwenda mbinguni. Anasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi leo naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi nakiri, nisamee dhambi zangu. Akimaliza anamwambia kufa sasa. Hataki uishi, kwa sababu ukiishi utafanya dhambi, utarudia, kwa sababu hujaulelewa kwenye wokovu. Kwa hiyo furaha yake ya kulazimisha wokovu kwa lazima. Tumishi Hefsiba. Sasa hivi sisi ukisikia mtu amekufa hapo mbele, alikuwa nani? Mchawi. Ah, bora. Ni muda wa kuenjoy, ni muda wa kubweda sasa. Una enjoy tu sasa. Nani kafa hapo? Alikuwa mlevi. Ah, bora. Haya, alikuwa anatusumbua na makelele. No, hiyo sio option yetu ya kwanza. Ya kwanza inatakiwa, Mungu mbadilishe huyu mtu. Kama ulivyobadilisha mimi nikaacha tabia mbaya, mbadilishe naye Bwana. Ingia ndani yake, geuza nia yake. Ndio maombi yetu sisi. Wanafundisha mafundisho kwa siri sana, kwa understanding ya hali ya juu. Wanasema wanaoa wachawi. Na ndio maana walokole duniani, hasa Afrika, wanaongozwa kwa maskini sana, kwa sababu wamepigwa elimu ambazo sio za kimungu na wamezibeba, wanaziamini. Mwanamke yuko tayari amsikilize mchungaji kuliko mume wake wa ndani, kwa sababu tu ya mafundisho ya hovyo. Bora hata angemsikiliza mchungaji kwenye kweli ya Kristo. No, kwenye mafundisho tu ya ajabu. Imagine mimi nakuja nakwambia hivi, mke uliyeoa sio halali. Mungu ameniambia. Halali ni upi? Sijui. Lakini uliyeoa sio halali. Wewe na mke wako hamna ugomvi wowote, mnaishi vizuri tu. Unatoka unasemaje? Mke wangu wewe sio halali. Nimekuingizia upendo hapo? Nimekuingizia nini? Chuki. Mke wako hajakukosea chochote, unaweza kumchukia mke wako. Tukikuuliza mke wako anakosa gani? Hana. Kwa nini unamchukia mkeo? Nabii ameniambiaje? Mke wangu si halali. Kumbe najua mimi wewe una hela. Anayezuia sichukue hela ni nani? Ni mkeo. Kwa hiyo nafanyaje? Nampiga mkeo kwa elimu zangu kama nabii. Najifanya na Mungu amesema na mimi. Kwa hiyo nakwambia mke wako anakuzuia wewe, hii sio level yako ya kimaisha. Wewe unatakiwa level nyingine juu kabisa. Mkeo anakuzuia wewe. Baraka ikija anazuia. Ukoo wa kwao hauruhusu wamiliki hela. Acha wewe mke kama unataka kuwa tajiri. Ah! Mwanaume anapiga hesabu, tajiri nautaka. Mke sasa mbona mke okay, nabii sio halali. Halali ni upi? Bwana atakuonyesha mbeleni. Nimeshaona una hela wewe. Na nataka nikutumie kwenye shughuli zangu. Kizuizi ni nani? Ni mkeo. Nakupiga hiyo elimu. Ukifika kwa mkeo ukimtazama hivi, uliko ukimtazama mkeo hivi unaona wow, kibinti cha watu kizuri. Mashallah na nini, si ndio? Muda wa usiku mmelala mnataka kukaribiana na nini? Kila ukimtazama hapana. Kuanzia pale hisia zimepigwa. Huwezi kuwa na hisia naye tena. Muda unaenda. Kinachofuata ni nini? Mnaachana. Mkishaachana mtakimbilia kwa nani? Aliyekuambia mkeo hafai. Utamwacha? Lazima uende karibu ya kuambia mke wako sasa ni yupi. Kwa atakaa pale mtumishi anaangalia nani ambaye anamtawala, anamcontrol katika watoto wake wa kiroho pale. Kuna Sister Joy yuko pale. Sister Joy yeye na mchungaji kitu kimoja, kwa sababu Sister Joy anaipenda huduma. Kwa akisema utoe milioni 10 au milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Mungu, Sister Joy atakuzuia. Kwa sababu hiyo anakuambia Sister Joy huyu hapa, unamchukua Sister Joy mnafunga ndoa. Mnapigia makofi na pale na nini na nini na nini. Sio la muda tu, kwa sababu alikuwa mafundisho ya Mungu. Yule dada watu yule mwacha anaondoka akiwa na maumivu moyoni. Hajakukosea kitu. Anamwomba Mungu. Unafirisika. Ukifirisika, aliyekuambia mkeo hafai, yeye ameshainuliwa kwa sababu simshamchangia, mko wengi, yuko level za juu. Kumuona ni gharama, kumuona tu.
Ni gharama. Mko kanisa moja lakini kuona naye ongea naye mambo ya kwako hana muda na wewe. Kwa nini kwa mfano nikiamwaga msinione hapa mtaniona? Sinaamua tu. Na baba anashinda na wewe tunaye Jumapili baada ya ibada. Ibada ikisha na mambo mengi naondoka. Mtaniona saa ngapi? Kwa hiyo mwisho wa siku unasema wokovu kitu gani unaacha. Wiki ilikuwa nahudumia mchungaji mmoja kutoka Iringa. Akaniambia, "Prophet, nilikuwa chini ya mtumishi mmoja hivi. Na nilikuwa namtumikia Mungu vizuri sana. Lakini toka nilivyomuomba babangu wa kiroho, mambo yangu yamebadilika sana. Kwa sababu cha kwanza alichoniambia, aliniambia nisisikize mafundisho ya mtumishi mwingine yoyote. Nimsikize peke yake." Na yeye mafundisho yake, mimi ni mchungaji, yeye ni mtume. Mafundisho yake ni ya kitume, makali makali, kufokea fokea, kuambia, kuwafanya watu wajione kama hawana thamani. Kwa sababu mimi nikawa nikija kanisani kwangu nafokea tu watu, hamna msaada wowote nyie. Ondokeni kwangu. Kama mimi ondokeni. Sio mimi leo watafuta hapa, mlikuja wenyewe. Ndio mafundisho baba yake aliyomfundisha, ndio hekima iliyomjia na yeye. Kwa akaanza kuambia watu, wewe unafuata gani? Unasaidia nini wewe hapa? Hivyo vifuko vyako vile vya cement. Naweza kukurudisha sasa hivi hapa. Mimi nakwambia mwe kanisani nakuja saa 5, wakati unataka mje saa 4. Toka. Mama kidogo anasinzia hapo, chukua begi mpe mama, ondoka, unasinzia sinzia hapa. Unadhani nyumbani kwako hapa. Unasinzia kanisani, unasinzia sinzia hapa. Ukali ukali. Kanisa lote likapuputika. Anarudi kwa mzee, mzee, watu wameniacha kanisani. Jamaa anamwambia, umepunguza kutoa sadaka. Anambia mzee, no. Sio sadaka, sio sadaka. Anambia no, umepunguza kutoa sadaka ndio. Maana mzee, mbona nilikuwa naleta? Yaani watu walivyokuwa wanapungua kanisani na sadaka inapungua. Kwa hiyo mwanzoni kabla sijajiunga na wewe nilikuwa labda na 180, si ndio? Sadaka ni kubwa, naleta fungu la kumi la kutosha. Sasa nikaanza kufokea kama vile unavyonifundisha. Wamepungua, wamefika 150. Kwa hiyo watu 30 wameondoka. Sadaka imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo nikileta fungu la kumi pungufu, sio kama nimekunyima. Kanisa limepungua kule. Mchungaji alipoona hamna sadaka akampiga chini, akaachana naye, akaenda na watu wengine. Unataka kuonana naye, akwambia onana na mamako. Kaenda kwa mama, mama baba yuko busy, japo uvumilie, usubiri basi siku fulani akiwa kwenye likizo na nini. Sasa wewe unaendelea kufa kiroho. Mwisho wa siku unarudi duniani kabisa. Umeelewa? Sifa ngapi nimekupa? 2. Amen. Tutaendelea na hizi sifa zingine wakati mwingine. Ila zitunze hizo. Tutaendelea Jumapili ijayo. Tutakufundisha vitu vingine vya msingi sana.